Kwa jina naitwa Leila Miraji Kiwele, nafanya kazi na shirika la chakula na kilimo la Umoja Mataifa FAO. Ni mratibu wa huu mradi wa pamoja. Jina la mradi ni limelenga kubadilisha mifumo ya chakula ya sekta ya kilimo ili kuchochea uchumi jumuishi, kuongeza usalama wa chakula na lishe nchini. Mradi huu tunatekeleza kwa pamoja na mashirika mengine manne ya Umoja Mataifa ambapo FAO ndo lead agency. Mradi huu umelenga hasa kubadilisha mifumo ya chakula kwa kuimarisha mazao manne ya mnyororo wa thamani, ambayo zao la kwanza ni migomba, la pili ni mihogo, hayo ni mazao ya chakula, alafu na mazao ya bahari, mwani na majongoo bahari. Kwa leo tupo kwa ajili ya zao la migomba. Tumepanga kuimarisha ukulima wa zao la migomba, kubadilisha kutoka kwa hii kilimo chao wanachokilima cha mazoea na kukifanya kilimo cha kisasa ambacho hasa kinaweza kuhimili mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo ukame wa muda mrefu pamoja na maradhi ambayo yanakumba zao hili la migomba. Jinsi tunavyotumia ni kwamba tunaanzisha yale mashamba darasa ambayo yana ukubwa, yani zile tuseme demonstration plots, zile yale mashamba ya maonesho ambayo yana ukubwa wa eka moja, ili kuweza kuwaonesha kwamba wakulima wa migomba kwamba inawezekana kwamba tukilima kwa eneo kubwa basi tunaweza tukapata tija kubwa, tukapata chakula na tukapata kuuza kwa ajili ya kujipatia kipato zaidi.
Unguja na Pemba inasifika sana kwa kilimo cha migomba, lakini wamekuwa wakipata changamoto kubwa kutokana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo inapelekea migomba kutokufanya vizuri, lakini pia kutokuwa na elimu ni kwa jinsi gani wanaweza wakakabiliana na hali hiyo ya mabadiliko ya tabia nchi na kuweza kuzalisha migomba ambayo inakidhi mahitaji ya soko yakiwa na ubora, lakini pia yaweze kuwapa faida kubwa. Kikubwa mno tulichofanya baada ya kuwapa elimu tukishirikiana na wenzetu wa kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar ni kwamba wameelekezwa jinsi ya kuandaa mashimo makubwa kwa vipimo ambavyo wamepewa, lakini pia kutumia samadi ambayo awali walikuwa hawaitumii, na zaidi ya hayo pia wakaonekana kwamba wana uhitaji wa kuweka matandazo, yani kitaalamu tunasema mulching. Hiyo inafanya lile eneo linakuwa na uwezo wa kuweza kuhifadhi ule unyevunyevu hata kama mvua itakuwa imenyesha kwa kiasi kikubwa au kiasi kidogo kwa muda mfupi, maji yale yaweze kuhifadhika katika lile shimo na kufanya mmea usiweze kupata changamoto, hasa pale panapokuwa na kipindi kirefu cha jua, yani tunasema long dry spell.
Kwa kweli baada ya kusoma nimeona kwamba nikiyaweza kuyafanya yale ambayo nimeyasoma, basi mafanikio makubwa naweza kuyapata, kwa sababu tulikuwa tumezoea kulima migomba ya kawaida ambayo unakuta migomba imejikushanya 10, 15. Sasa unakuwa unapata ndizi ndogo, lakini kwa sasa maanake kupitia mafunzo haya maanake tutaenda kulima kilimo ambacho kitakuwa kina tija zaidi.
Nilikuwa sijui maana ya kuchimba shimo likawa kubwa na kutia mbolea. Nilikuwa nalima tu na kishamaliza kuchimba shimo langu natia mgomba. Lakini kwa sababu nimeona hapa leo, takuwa kwa kidogo nitajitahidi kufanya, nitamwomba Mungu na mimi nifanye kama vile nilivyofanya, yaani kwa jitihada yangu mwenyewe ninavyotaka mwenyewe, kwa ajili nimeona hapo na wenzangu pale nitawakilisha nao, jamani, njooni tufanyeni hivi, nitawafundisha.